Nimshukuru Mwenyezi Mungu na niombe kuchukua fursa hii kuwataarifu rasmi kwamba kama ilivyo kila mwaka tumekaribia sasa msimu wa maadhimisho ya sherehe za wakulima Nane Nane, na mwaka huu maonyesho haya ya kanda ambayo yanahusisha mikoa yetu ya Kilimanjaro, Manyara na Arusha, mnajua hufanyika kwenye viwanja vya Nane Nane pale Themi, na mwaka huu yataanza tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 2023. Hizo zitakuwa ni siku rasmi, lakini kama ambavyo imekuwa mwaka jana na mwaka juzi, maonyesho haya yatafungwa rasmi, maonyesho yatafungwa, yatahitimishwa rasmi tarehe 8 mwezi wa 8, lakini kufungwa kwa viwanja ni tarehe 10 ya mwezi wa 8 2023. Kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Tunategemewa kuwa na ugeni wa ndugu zetu kutoka Zanzibar, viongozi ambao tumewaalika kwa ajili ya kubadilishana uzoefu wa pande zetu zote mbili hizi za Muungano. Kwa hao ni wageni rasmi maalumu ambao tutakuwa nao wakati huo, na itakuwa ni mchanganyiko wa viongozi, watendaji kwenye serikali na taasisi mbalimbali na hata wananchi wa kawaida. Nitumie fursa hii kuwakaribisha sana wana Arusha, lakini pili niseme tu wale ambao wana nia ya kushiriki kwenye maonyesho basi wafike ofisi za katibu tawala wa mkoa, ofisi za kilimo na mifugo, au wafike pale kwenye ofisi za uwanja wa Nane Nane ili waweze kupata taratibu na kuzikamilisha kwa wakati. Tungependa sana tarehe 1 maonyesho yanavyoanza, tarehe 3 tutakuwa na tukio la ufunguzi rasmi. Kwa maonyesho kama kawaida yetu yanaanza tarehe 1, kilele rasmi ni tarehe 8, na hivyo tunawakaribisha sana wana kanda ya kaskazini kwa maana ya mikoa ya Kilimanjaro, Manyara na Arusha. Wananchi wote tufike tupate elimu kwenye sekta zote zinazohusika na sekta zingine nyingi ambazo zinachagiza kwenye sekta hizi za mifugo, kilimo na uvuvi. Asanteni sana.